Kwanza akakufuru. Sema akakufuru. Akaingia hiyo pasi ya kwanza, kondakta akamfukuza. Akamwambia toka kwa hii gari mama, hufai. Akapanda gari ya pili, akaifuata. Kuna hapa njia ya kwenda mahali panaitwa Cheptiret. Unajua Cheptiret? Wale wenye, kuna mahali inaitwa Cheptiret. Alipofuata hilo pasi la kwanza akaingia la pili. La kwanza likawa limeanguka karibu na Cheptiret. Limekonga ng'ombe na watu wafu 25 wamekufa. Kwa hivyo kuna watu hapa tumeumia kwa sababu Roho Mtakatifu amekuambia na kuonya, wewe unakataa. Anakuambia watu wanataka kupatia sumu, wewe pato umefanya kichwa ngumu, utapewa sumu. Wewe unasema utapewa. Roho Mtakatifu, Mwanzo 1, Roho ndiye anafanya kazi. Roho akiwa ndani mwako, lolote unaposema linafanyika, lolote unaposema linafanyika. Roho ndiye anaumba, Roho ndiye anatenda, Roho ndiye anainua, Roho ndiye analeta uamsho. Roho wa Mungu ndiye anakuza mioyo ya watu, Roho wa Mungu ndiye anahubiria watu akiandamana na malaika ambao wako pamoja na wewe. Wapendwa, turuhusu Roho Mtakatifu. Amekunenea vizuri sana, alafu unasema ni mawazo yangu. Turudi ya Mwanzo. Soma mstari wa 8. 7 na 8. Mwanzo 1 mstari wa 7 na 8. Mungu alikuwa anasema, waliunganika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kipenzi changu na wewe. Roho Mtakatifu ni kipenzi chako na mimi na wewe. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kupepa siku ya mwisho. Wakati Yesu atakapokuja, wale walio na Roho Mtakatifu, Roho ndiye atakayewainua, Roho ndiye atakayewanyakua, akiwapatanisha na Baba wa mbinguni. Ni Roho Mtakatifu. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani mwako. Kando hiyo pia nakuanga na Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Soma hiyo
Mwanzo 1:7 na 8, Biblia inasema Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
8.
8 inasema Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. 9 Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo.
Mungu aliposema ikakuwa hivyo. Sasa wewe na mimi ni wakilishi wa Mungu. Wewe na mimi ni kinywa cha Mungu. Wewe na mimi ni miguu ya Mungu. Wewe na mimi ni mdomo wa Mungu. Lazima ruhusu Mungu akutumikie. Onya, kemea, fundisha. Usiogope mtu. Mwende umwambie Roho Mungu amesema. Akikufuru mwenyewe akufuru. Lakini ukinyamaza nayo wewe ndio utaulizwa. Siku za mwisho wote tasimama mbele. Mimi Luka ndasimama mbele nikitoa taarifa yenu. Mimi Luka nasimama mbele ya madhabahu ya Mungu, nitatoa habari yenu. Kwa hivyo nataka kuambia, ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze, akukemee, akufundishe. Wengine Mungu anawanenea kupitia kwa ndoto. Anasema ndoto yangu sio yako. Kila ndoto ina maana yake. Hakunako ndoto mbaya.
Zote ni sawa. Wewe ni kutafuta tu mtafsiri, alafu uchukua hatua ya kuombea. Mwenye analeta hiyo ndoto anaitwa nani? Malaika Gabrieli ndiye anayepeana nini? Maono na ndoto. Alimtokea Mathayo 1:21, alimtokea Yusufu, kumwambia nini? Yusufu, usimwovu kumchukua mke wako. Tena akamwambia Yusufu, kimbilia Misri. Tena akamtokea akamwambia yule mwenye anataka kuua ameshakufa, rudi Canaan. Ruhusu tembea na Roho Mtakatifu, usiseme ni kitu kimeniambia. Roho Mtakatifu anakaa kwa maji, ndipo unaona maji naleta uhai ndani ya miili ya mwanadamu. Roho hukaa juu ya maji, maji haya ndiyo inatia uzima ndani ya miili ya wanadamu. Maji haya inaosha. Maji ni sehemu kubwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Hebu tuangalie kawaida, ardhi na maji nini ni kubwa? Ardhi pakavu na maji kani ndio kubwa? Maji ni sehemu kubwa maishani mwa mwanadamu. Watu wa Mungu, kunywa maji, chemsha maji kunywa. Yanaosha fiko, yanaosha ini, yanaosha mapafu, yanaosha damu, yanaosha uone vizuri. Kwa sababu kutoka kunywa maji unaanza kushindwa kuona, maana umepunguza maji. Na Roho Mtakatifu anakaa ndani ya maji, anakaa juu ya maji. Wakati unapokunywa yasungumusie na utumie mamlaka ya kuamuru. Roho Mtakatifu, Yohana 6:63, ndiye anayefanya nini? Ndiye anayetakaza viungo, ndiye anayetia uzima ndani ya viungo vyetu. Yohana 7:37 na 8, ndani mwetu mtatoka mito ya maji yaliyo hai. Tusome kitabu cha mwisho Ezekieli 37. Roho Mtakatifu alikuwa amekaa kwa madhabahu, na ile mito inatoka chini ya madhabahu, maji yakaanza kupimwa. Wapendwa, turuhusu Roho Mtakatifu, tutajua siri, tutajua siri. Ruhusu Roho Mtakatifu akutumikie, na sio wako, ni neema tu. Ruhusu Roho Mtakatifu akutumikie, ruhusu Roho Mtakatifu kwa kuonya, ruhusu Roho Mtakatifu kuambia watu ukweli.
Ezekieli 37 verse 1, Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu.
37.
Ezekiel
Ezekieli 37.
mstari wa
Kama asoma 38. Sorry, 47. 47. Hata 37 pia Roho wa Mungu alimsaidia mifupa ikafanya nini? Ikawa enda 37, 47.
Ezekieli 47 mstari wa kwanza, Biblia inasema baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba,
Akamleta paka lango la nyumba hiyo.
na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba
Maji katoka wapi? Kisingiti cha nyumba.
kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba upande wa kusini wa madhabahu.
Kwa njia ya maendeleo. Chini ya madhabahu. Tukiruhusu Roho Mtakatifu akae hapa, ataleta mito ndani mwa watu, ataleta mto wa amani, ataleta mto wa uponyaji, ataleta mto wa utajiri, ataleta mto wa afya, ataleta mto wa kusafiri, ataleta mto wa kusafiri huku na huku. Maana hiyo maji ikiingia ndani mwako, watu wakikunywa, alafu Roho mwenyewe ako na kipimo. Tuendelee.
Mstari wa pili inasema ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje.
Kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. 3. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Fika hapo, kumbe ningetumia chupa ndio uelewe. Watu wengine Roho Mtakatifu ako wapi? Wapi? Chini wapi? Inaitwa ni kwa Kiswahili? Wabugoyata bihanda kino musina. Kisikino. Maji kafika wapi? Kisikino. Yaani Roho Mtakatifu amepuliza maji wapi? Kwenye visikino. Sasa watu wengi tuko hapo. Geukie jirani. Mwambie jirani uko hapo. Mwambie tena uko hapo.
Are you there?
Hiyo maji usifanye kitu. Inataka uendelee kufanya nini? Kuendelea. Yaani endelea kuomba Roho Mtakatifu afanye nini? Afulishe maji ya chai ndani mwako. Tuendelee. Roho Mtakatifu.
Mstari wa 4. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti, mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno.
Endelea.
5. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Amen. Tunatamani tulewe Roho Mtakatifu. Tunatamani tusame ndani ya Roho Mtakatifu. Tunatamani tuokelee ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunatamani tuokelee ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hatutaki kuwa tu Roho Mtakatifu anakuja siku moja, baadaye unapata unakuwa mkauko, yaani umekauka kiroho. Hata wakiimba wewe umekauka kama mti, mpaka wakulazimishe amuka ndio aanze kusema, mpaka waimbaji waruke juu ndio waanze kuruka juu, yaani wakufuru. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako utaenda sambamba na wao, utaanza mbele ya Mungu na unachukuliwa ulimwengu wa roho, unapita mbingu hii, unapita mbingu na kwenda kwenye kiti cha enzi. Watu wanaomba, wewe uko juu unanena kwa lugha mpya. Bwana amefungua macho, unaona mambo, unaona mambo, unaona vile unaona Ezekieli akachukuliwa katika ulimwengu wa roho, akaletwa ndani ya nyumba ya Mungu, akaambiwa angalia maji mahali inatoka, akaona maji inatoka, akaona madhabahu haya yako na maji ya uzima. Wewe na mimi ni madhabahu ambayo tumepepa maji ya kutia wengine na kuwaponya.
Amen.
Wewe na mimi sisi ni madhabahu ya Mungu. Tumepepa maji ya kuponya mataifa. Tumepepa maji ya kuponya mataifa. Kulingana na Mathayo 5:13, wewe na mimi ni chumvi. Amen. Turuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu. Na Roho Mtakatifu akiingia hapa, Roho Mtakatifu atatoka, Roho Mtakatifu atatoka. Roho Mtakatifu atatoka na Roho Mtakatifu ataingia. Tutaanza kujua, wakianza kusifu tu, Roho Mungu anaongea, ananena kwa lugha. Mhubiri anaposimama kuhubiri, Roho wa Mungu anaamuka. Wakiingia kwenye sifa, Roho wa Mungu ananena. Wakiingia kwenye ushirika, Roho wa Mungu ananena, anatupa mambo yanayokuja, anatufunulia mambo ya sirini, anatufunulia mipango ya adui, anatuambia mipango ya adui ili timia Amosi 3:7 ya akiwepo nabii atafunua mambo ya sirini. Lakini sisi imetupata pasipo nabii, tumeingia kwa magonjwa. Maana kama nabii angekuwa karibu, tungeepukana hii magonjwa, tungeepukana hii majaribu, tungeepukana na ajali, tungeepukana na mateso, hatungeenda safari, tungekaa kwa manyumba. Maana nabii atangaza, ruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani mwako, ruhusu Roho Mtakatifu.
Atakwambia ombea ndoa yako, na wewe unaenda mlimani siku 3. Anakuambia ombea watoto wako, na wewe unaenda mlimani siku 4. Anakuambia enda ombea kanisa la Kristo Webuye, unakuja hapo unaomba, lakini wewe unaombea kwa nyumba, baadaye usingizi na kuchukua. Kuna mapepo kwa kitanda, mapepo ya usingizi na kaa kwa kitanda. Sasa unapiga makoti, Baba, katika jina la Yesu nimechukua Pastor Luka na muombea. Amen. Saa 12 ndio naamka. Ulizwa, utaulizwa wapendwa. Tuokelee ndani ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi tu kanisa la Kipentekoste na hakuna Roho Mtakatifu. Kanisa la Kipendo lenyewe limejaa vitina, limejaa masengenyo, limejaa usharati, limejaa uongo, limejaa uchafu, limejaa wachawi, badala waokoke wako. Roho Mtakatifu akiwa hapa wanaokoka wenyewe. Ukimaliza injili anakimbia, ambia pasa, pasa, nataka kuokoka, maana hilo neno limenichoma, mniongoze. Chiko, mimi nimekuja kwako, unaniambia Pastor Luka, kaa tupike chai, na jiko lenyewe halina makaa, na wewe unachukua maji unaweka kwa sufuria kidogo, unaweka hapo, hiyo chai itachemka. Sasa uliza jirani, wewe ndio hiyo jiko yenye haina moto au ndio jiko iko na moto?
Wewe ndio jiko ina moto, wewe ndio
Uliza jirani, uwe jiko la moto, uwe jiko la moto, menda wasiingie, inzi wasiingie, nyoka isiingie, magonjwa isiingie, maana Roho Mtakatifu ni moto.
jiko la.
Haya, endelea. Atia maji kiingia mahali, hata kama bahari inafanyaje? Viumbe vinafanyaje? Kumbe wewe na mimi, wewe hapo ndio nabii Ezekiel alikuwa anatoa, wewe na mimi, mataifa yataponya kwa ajili yangu na wewe. Utaenda hospitalini, magonjwa ambayo imeshinda hospitali, wewe unaweka tu mkono unasema pokea, na mtu anaamuka. Wanasema pengine fiko mbaya, naye Mungu ako na fiko yake, anasitoa fiko. Wewe unaweka mkono, malaika Rafael anafanya upasuaji, anaweka fiko mpya. Daktari akipima anaona fiko mpya. Ukienda mahali pengine wanasema usasi wako mbaya. Wakati unapoomba Mungu, malaika anafanya upasuaji akiongoza Roho Mtakatifu, anaondoa huyo, anaweka usasi mpya. Wanaposema hii ni mbaya, malaika wa Mungu pamoja na Roho Mtakatifu wanafanya upasuaji, wanaweka hii ni mpya. Pengine wamesema akili yako si mzuri, malaika wa Bwana na Roho Mtakatifu wanapasua kichwa, wanaweka hisia mpya.
Mstari wa 5 inasema, kisha akapima dhira 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. 6. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha chukua akarudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu.
Kuna miti mingi, wanadamu nyoka ni miti nyemekauka, wanadamu nyochogoka ni miti nyemekauka. Wewe ukiingia hapa hivyo wanabadilika, wanakuwa sawa sawa na Zaburi ngapi? 3. Inasema nini? Wanasoma inasema nini? Utakaa katikati ya maji ya utulivu au kando ya maji ya utulivu? Zaburi 35 na 25 nasema ni Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi nilaza, kando ya maji ya utulivu fanya nini? Uniongoza. Wewe ndio maji ya utulivu. Unapoingia katikati, watu wamekaukiwa, wanaanza kunywa maji, miti yao inaanza kupona. Waliokuwa na matatizo wanapona, walikuwa wamekata tamaa wanapona, waliokuwa wanatumaini wanapokea tumaini, kwa sababu mtu wa Mungu ameingia kwa ya nyumba. Alipoingia akaomba, hiyo nyumba ikapona.
Watu wakapona, maana yeye ndiye maji ya kupeana uzima. Alipoingia tu hiyo nyumba ikapona, magonjwa ikatoweka, laana zikatoweka, shida ikatoweka, umaskini ukatoweka, uchawi ukatoweka, uzima ukapatikana. Wewe na mimi, jipigie makofi. Wewe ni wa maana. Wewe umepepa kitu cha thamana. Usijitarau. Wewe umepepa kitu cha thamana ambapo ulimwengu huwezi ukakipokea. Ulimwengu hauwezi ukapokea. Ndipo umekuwa na vita vikali, kwa sababu ndani mwako umepepa mito ya maji yaliyo hai. Watakunywa kwako watapona, walio na kiu watapona, maana wewe umepepa maji. Wewe ndio unapeana maji. Unaenda sehemu za ukame, ukiingia sehemu za ukame, watu ambao wamekaukia wanapata suluhisho kupitia kwako. Unapokanyaka hiyo nchi ya ukame inakuwa na maji. Unapokanyaka ile miti ambayo imekauka yanapokea uhai. Kila mara unapokanyaka kila kitu kinakuwa na uhai. Watu wa Mungu, pigia salamia mwenzako kwa mkono, mwambie umebarikiwa. High five, high five, high five. Mwambie mwenzako wewe ndio maji. Amen. Wewe ni mtu wa maana. Wewe ndio umebeba kila kitu kwenu. Wewe ndio suluhisho. Bana jidharau, bana ropoka ropoka. Anza kukiri, mimi ni mshindi, mimi nimebarikiwa, mimi nimefanikiwa, mimi nimeinuliwa. Namshukuru Mungu. Mapenzi ya Mungu yatendeke katika hali hii, na ruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke katika shida hii, na ruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke katika hali hii, na ruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke. Kanisa, aendelea. Hiyo miti ilipona. Wanadamu nyochokoka ni miti nyekauko, haina matunda, ni mamiti.
Mstari wa 8 inasema, ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka.
Amen. Vile tuko leo tarehe 13, ninatoa unabii kuanzia siku ya leo. Wewe utaenda na utafungua kanisa kubwa. Utaenda utafungua kanisa kubwa, utaingia sehemu, na utakapoingia hiyo sehemu itakombolewa, hiyo sehemu itapona. Watu wa mji huo watakombolewa, watu huo wataponywa, watu wa mji huo watafunguliwa, watu wa mji huo ambao wamekandamizwa. Wewe ukikanyaka tu katika mji huo, laana inakimbia, laana inakimbia, laana inatoroka, inatoka kwenye ardhi. Sema katika jina la Yesu. Yaani kuanzia leo na kuendelea, kuanzia leo kuendelea, tunamiliki kanisa kubwa Western. Tunamiliki kanisa kubwa Western. Tunamiliki kanisa kubwa Western. Tunaenda kuwa na branches nyingi na ambao amejaa uwepo wa Mungu kulingana na waraka wa Yohana 5:4, kilichozaliwa na Mungu lazima kimeshinda. Mahali unaishi shinda, mahali unakaa shinda, pambana hiyo hali uishinde. Kama ni misihu shinda, shinda mapepo ya misihu. Kama ni malaha shinda, shinda wacha malaha. Kama ni Kiminini, kama ni Sehendu, kama ni Maliki, kama ni Bungoma, kama nje ya kwenda Eldoret, miliki kuanzia leo hii.
Ninaachilia mamlaka, anza kumiliki, enda na huo mstari kwamba kila maana pakanyaka mimi namiliki, mimi natawala, mimi nimeshinda hizo maroho. Wamejenga, hata kama wamepeleka mizizi, hata kama wamepeleka, kuanzia leo hii Ezekieli 47 itimie kwako, ikuletee fedha, biashara vizuri, uwe na supermarket hapa Webuye na Bungoma, uwe na biashara muhimu, ununue marori, ununue lori kwa jina la Yesu. Mungu anaweza kufanya jambo lote lile. Anaweza kukushangaisha, anaweza tuma kunguru ikakuletea pesa. Amini tu, anaweza kutuma kunguru ikakuletea pesa. Waliyekuona, waliyekutarau siku nyingi, tutakutania hapa angani. Wanateremka, wewe unapanda, wanateremka, wewe unapanda, wanateremka, wewe unapanda. Waliyekuona umelala kwa kitanda, wewe unaamuka kwa kitanda na wanarudi kwa vitanda. Wewe unaamuka kwa kitanda na wanarudi kwa vitanda. Wewe unaamuka kwa kitanda unaenda, wao wanaporudi kwa kitanda. Wasipotubu hiyo inakuwa mwisho wao. Wasipotubu hiyo ndio inakuwa mwisho wao. Wasipotubu hiyo ndio inakuwa mwisho yao. Wanalala, wewe unaamuka. Walikuweka kwa kitanda wakasema lala lala lala. Leo nimekuja kuambia amuka amuka amuka, amuka kwa kitanda, mkutani hapa angani. Amuka amuka amuka. Wanarudi wanalala, na wewe amuka, tembea, amuka kwa biashara, amuka kwa huduma, amuka kwa biashara, amuka kwa biashara, amuka kwa biashara. Wapendwa, tunakataa laana, laana ambayo imeshika Wakristo. Tunakataa laana. Watoto mama mtoko ndio wamejua siri, sisi hatujui. Leo tumejua. Amuka. Amen. Nani atanunua ng'ombe tukula hapa? Nani atanunua ng'ombe tukula hapa? Mimi naomba pesa, nipate pesa, ninunue ng'ombe nikule pamoja na Wakristo. Unatoa ng'ombe tunakula. Zelie kumsango ta ni akubarikiwa na kula pamoja, ambia haleluya. Nikuulize, Waislamu wanachinja mbuzi na ng'ombe, wanatumia mstari gani? Wanatumia mstari gani? Haya, nikupeleke Mwanzo 22. Mwanzo 22. Abraham alifanya nini? Abraham alifanya nini? Alitaka kumchinja mwanao, alafu ikatokea. Yeah. Mwana kondoo akatokea. Sasa Waislamu wameshika hapo. Ni hapo ndio wameshika. Lakini wewe hatufanyi kumsango. Unasema tu wapendwa, mimi nimeamua kununua ng'ombe shilingi 30,000, nataka tukule pamoja. Na wewe ng'ombe, wewe ndio dhabihu yangu. Ng'ombe wakikula watakatifu na panda ndege, wakikula watakatifu na fanikiwa, wakikula watakatifu na inuka, wakikula watakatifu na nunua shamba, wakikula watakatifu watoto wanasoma. Wewe unaleta hapo tunakula pamoja. Hata nikifika nyumbani saa 10 ya jioni, wewe umekula umeshiba, wewe umekula chakula yangu umeweka kwa tumbo. Wewe watu wajui siri kama tulikuwa tunafanya. Nakumbuka na mkao tulikuwa tunafanya, nataka kuirudisha. Nataka kuirudisha tena. Mahali tunaenda tutakuwa tunakula. Hata kama tungekuwa na uwezo wa kifedha, hii mkutano ya wasee tungekula kitu hapa. Nimetoa hii mbuzi wakikula, mimi nimeinuliwa. Bwana asifiwe. Kuna ile ya kukula na kuna ile ya kubariki.
Wanainama, wewe inuka. Kwanza leo hii waliokuinamisha wanainama, mnakutania hapo juu. Walioshika akili yako wanaiachilia, wewe unaenda juu. Walioshika biashara wanaviachilia, wewe unaenda juu. Walioshika afya wanaachilia, wewe unapokea afya katika jina la Yesu. Na wale wanaotusikia kutumia mitambo hii wapone, ambao wamelala chini na abiria, amuka kwa ile kitanda, amuka kwa ile matresi, amuka kwa ile kitanda. Unaposikia sauti hii na kuamuru, amuka na upone kwa jina la Yesu. Waliokutangazia kwamba utakufa, mimi nasema haukufi. Amuka upone, uishi. Mhubiri mwingine akasema, sisi sote tulikaa kwa tumbo ya mama, tulikula vya mama. Tulikula vya mama. Mbingu ya kwanza tumbo, hukufanya shughuli zote, mama ndiye alikuwa anashughulika. Mbingu ya pili umesaliwa, ishi miaka mingi, ukienda mbingu ya tatu. Ukienda mbingu ya tatu, wangapi wanataka kufa sai? Wangapi wanataka kufa? Wangapi wanataka kufa sai na hawajafanya kitu? Tuishi, tufanye kazi, tuhubirie watu, tulete watu kwa Yesu, tuwahubirie, tuwaambie ukweli. Ukifika mbinguni, taji kubwa inametameta, alafu umati kama ni Karo kutoka Sehendu, watu 10,000 wamemfuata, wasema kama wewe si mama Karo hatungeona ufalme wa mbinguni. Wakiangalia huko wanaona pengine mchungaji, wanamwona mchungaji Tom, watu 20,000, wanasema mchungaji Tom, kama ungekuwa wewe tungeenda Jehanamu. Wanaona pengine Karo, wanasema Karo, kama sio wewe hatungeona ufalme wa mbinguni. Wanamuona Rosi, wanasema Rosi, kama ungekuwa wewe hatungeona ufalme wa Mungu. Wanapoona watoto wangu wanasema Abu, kama sio wewe hatuona ufalme wa mbinguni. Wanapoona daktari kwa hospitali anahubiria akiponya, akiwatunga, wanasema daktari, ulinihubiria ukanipa tawa nikapona, mwishoni kama sio wewe mimi ningeangamia. Hautaki tufuate, hautaki watu wakufuate. Mimi nataka watu wanifuate. Mimi nataka maelfu ya watu na mamilioni ya watu waseme Pastor Luka, ni wewe ndio ulifanya, ni wewe ndio ulifanya, wanifuate nyuma. Na sema wakufuate nyuma. Sema sitafuatwa na vitina na uchochezi. Sitafuatwa vitina na uchochezi. Kuanzia siku ya leo nimekataa. Watu wananifuata maana wameona mwanga. Wameona mwanga. Wameona mwanga. Isaya 60, ondoka wangaze. Ondoka wangaze. Mstari wa 3, mataifa waone nuru ndani mwako, waone nuru ndani mwako, waache na wafalme wa nchi hii waone mwanga. Unaamini wataona mwanga? Unasukia siku moja kari kubwa tu jioni saa 4 ya usiku wanakuja kama vile Sauli alivyoendea mama mganga wa Endori. Sasa wakubwa wanakuja sema, mama, hii kura nitapita kweli? Unaona nitapita? Unasema huyo Baba wa mbinguni ananiambia kwa sababu umesimama na watu wa Mungu, umesimama na mayatima, umesimama na wajane, hii kura utapita. Kisha anaweka ahadi, nikipita nitafanya jambo. Alafu hapa nakuachia milioni 1 ukulanga pole pole. Akipita anakupeleka kwenye ikulu yake, anakupeleka kwenye ikulu yake. Anasema unasumbukana nini? Unamwambia kuna mashamba hapa nimeshindwa. Kuna mashamba hapa sijui nifanye. Oh, kuna mashamba. Anapiga simu, halo, muda asimamie mambo ya mashamba. Kuna shamba eka 10 mahali fulani, hata iko bwana mkubwa. Basi andika majina, anapeana majina, wewe unapewa eka 10, lakini kwa sababu haujui. Watu wa Mungu, tutaangamiaje? Watu wa Mungu wanaangamia kwa nini?
Wewe unaona itakuwa hivi. Magari mazito mazito yanakuja kwako. Yanakuja kwako. Na ukitoa unabii ni ukweli. Utapita. Na baadaye unamwambia Mungu anasema utapita usiingie. Na anatii. Akikaa sana anaenda anaanguka. Sauli. Sasa watakatifu, mketole ati taa. Amuka. Amuka. Amuka, kumepambazuka. Tembea na wenye wamefaulu biashara. Enda kaa nao, fanya urafiki na wao. Hapana kaa tu kwa nyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakwako ametembea kama ameendesha pikipiki amechoka, kumbele ameleta tu 300. Na mahitaji yako inashinda 300. Wewe usingetoka. Wende Kamukuywa lete nyanya. Wende Kamukuywa lete nyanya. Siko hapo. Jumanne au Jumatatu. Nenda ulete nyanya. Nenda ulete vitunguu. Shika mama mwingine hapa. Nenda fatana yeye. Maana hutampiga vita. Wengine wanaogopa kwa sababu ukienda kwako utamfanyia vitina. Usimfanyie vitina. Kama mama Kili wako hapa. Tumuulize mama Kili ulifanyaje ndio ukafaulu? Kwani atakuficha? Kuna wazee wenye hekima hapa. Ukimwambia mzee nisaidie nitengeneze sambusa, atakusaidia. Kuna mzee hapa anakupa uchusi, wewe unaanza kutembeza sambusa. Ni pesa yako, kwani ni ya mtu? Hiyo ni yako. Ukipata 300 kwa siku ni yako au sio yako? Kwa nini nakaa kwingine amekaa hivi? Bali navyo. Wenye wako navyo. Wenye wako navyo. Kukaru kukupita, kukaru ku. Kushindi, kushindi, kushindi. Amke. Amke. Ando kalio unatembelea kwa Steven office, unafanyangaje ndugu? Si unipeko nami niandike. Nami nikuwe agent wako nikuchunguzie mahali kuna mashamba. Alafu mimi nakuwa tu agent wako. Nakuwa tu broker. Ya wewe unakuwa broker namwambia kuna shamba fulani. Basi wewe unamkutanisha na mwenye shamba. Akiuza milioni 2 kwani utakosa? Kulenda maisha muhongo sana maiwe Ferosa. Tushikana naye. Kulenda sema haikundi anaba na ndutu. Simushikana naye. Tuko na mama mwingine hapa anaitwa mama fulani. Shikamana naye. Amen. Ai safara na hali sumukuka. Karibu naye. Wakholoria wafa. Akola kumo. Onyola anointing. Akuwekee mkono upokee kile. Lakini umekaa tu. Umekauka tu. Bali navyo. Bali navyo. Utaendelea kusema tu hivyo na utakufa hivi. Una shamba na unasema bali navyo. Na wenye hawana nao utasema nini? Geukie mwenzako. Uko na shamba na unasema bali navyo. Na yule mwenye hana naye atasema nini? Geukie mwenzako mwambie.
Jesus we pray.
Oh, sisi ni masikini tu. Sisi ni masikini, masikini jirani ya masikini. Sisi hatutafaulu. Ukiangalia kukula kwetu ni kaneema tu. Kulianga chinyuni, ndege haipandi na inakula, na wewe ni zaidi ya ndege. Ndio watu kama Tom waka hapa na pamoja na mke wake na Ayubu. Muulize maswali, mlifanyaje? Enda kwa mama wenye kukopesha pesa shilingi 10,000. Wakupe 10, alafu fanya bidii urudishe. Alafu ombe 20 tena fanya bidii urudishe. Alafu endelee ukue member, mwambie mwenzako ukue member huko. Ukiwa member unakopa 100,000, unalipa, unalipa, baadaye unakopa 500,000. Sasa wakitoa sadaka wewe sasa unajifinya finya, unachofanya unatoka nje.